Mtazamaji wa Global TV, ni kukaribisha ndani ya Beauty and Styles New Season hapa. Naitwa Catherine Kahabi, you can call me CK kama kawaida. Niko na familia hapa amazing, Sister Fey na mumewe mpendwa Hollystar, Holly Nyota. Yes, ni ndani ya Beauty and Styles, lakini tuko na Sister Precious, owner wa Goddess Gram Saloon iliyoko hapa Kinondoni Biafra, ambapo kwa siku ya leo ndani ya Beauty and Styles ametuandalia mada nzuri ambayo itakufanya wewe uzidi kuwa mrembo kabisa. Lakini before kumsikiliza Sister Precious, je, ni mapenzi haya au ni mbwembwe tu? Hollystar naye kabisha eti hataki huyu kaka wa kucha amsafishe mke wake. Basi kama unavyoona hivi, kamtengeneza kucha, kamosha miguu, lakini pia kampaka na rangi. Shemeji yako alikuchora tattoo, ulijisikiaje?
Happy?
Happy.
Yeah.
Na Hori naye tumesikia uliwahi kumchora mke wako tattoo lakini hujawahi kuionyesha. Sasa kuna maswali mengi watu wanauliza kwamba wanahitaji kujua hizo tattoo ama hiyo tattoo umemchora wapi?
Tattoo nimechora kwenye makalio, sasa taonyeshaje watu?
Umemchora kwenye?
Makalio.
Sister Fey, ni kweli? Na ameandikaje?
Yeah, sure. Ameandika my only one.
Mai afu nimalizia only one.
Sasa kwa nini usingeichora hata kifuani basi hata tukaiona?
Nyingine pia ya mkono.
Uchoraji kifuani sina
Labda unyanyue vyuma basi kije nyama zile.
kifua.
Sitaki mume wangu, unajua sitaki anenepe. Natamani awe hivyo kwa sababu hivi ndo watu wanakuwa na many question.
Mdogo mdogo.
Unajua, ngoja niseme jambo moja ambalo labda Watanzania pengine leo ni mara ya kwanza watalisikia. Katika maisha yangu ya mziki, ya kazi zangu zote, hazijawahi kuwa public kama kipindi hiki. Yote ni kwa sababu ya mume wangu. Leo umemwona live na umekutana na mdogo wake ambaye kutoka yeye ndio yeye. Lakini nikipiga picha na mdogo wake nikapost, kila mtu anasema wow, yani huyo ndiye angekuwa mpenzi wako, wow. Kwa hiyo nataka kusema nini? Umbo la mume wangu linanifanya niwe star zaidi. Yani Mtanzania nataka kumwambia
Kwa unatembelea nyota pia umo umo ya mzee baba.
of course, kwa sababu umbo lake linanifanya niwe star, lakini na mimi kukubali mapenzi yake kwangu yanamfanya awe star. So anatembelea, natembelea. Kwa hivyo mimi naye tunategemeana. Akinenepa maneno maneno hayatoisha. Mimi napenda maneno yaendelee ili Fey na Hollystar tuwe midomoni mwa watu.
Takriban miezi miwili mitatu kasoro hivi, tunaona kupitia naibu waziri wa habari dada Shonza mwenyewe iliweza kutoka amri kwamba ukaripoti kituo cha polisi kulingana na zile videos ambazo ulikuwa ukiposti zilizokuwa zimetrend Instagram, kwenye social networks zote. Na naweza nikasema mpaka sasa hivi Sister Fey yule ambaye tulikuwa tumemzoea kwamba baada ya dakika 2 dakika 3 utaposti, unamwandalia mumeo chakula hiki, unafanya hivi, yani sasa hivi hatuvioni na watu wamemiss of course. Hii imekaaje?
Imekuwaje watu wamemisi alafu nimeshtakiwa?
Sasa sielewi, sasa hapo ndo utupe majibu.
Ndio nyinyi mnatakiwa, maana kwa mujibu ni kwamba Watanzania, baadhi ya Watanzania waliripoti labda hilo, lakini pia shtaka langu haliko kwenye video za kuposti Instagram. Shtaka langu lipo kwenye usiku wa Kibenten. Lakini after hapo nilimsikia mheshimiwa akizungumza Fey kazi yake kiki tu, lakini pia najua hakuna sanaa without kiki.
Kwa hiyo kiki alizokuwa anaongelea ni vile ambavyo ulikuwa ukionyesha maisha yako halisi na mume wako.
Ya, sasa baada ya kusikia Fey kazi yake ni kiki, nikarudi sasa kwenye maisha ya Instagram. Nikaona okay, kumbe labda pengine sijakamatiwa usiku wa Kibenten. Maybe ni hizi videos mimi na mume wangu. Something like that. Sasa si post, watu wananifuata, watu wanataka. Hukuwa unakaa uchi Fey, hukuwa unagombana na mtu wai ukamatwe, watu wanaomba. Sasa mimi mwenyewe pia inanichanganya kidogo, lakini it's okay. Serikali sawa, serikali ndo mama yetu, ndo baba yetu.
Nikukaribishe tena baada ya break, tuko na Precious mwenyewe. Sasa Precious, karibu ndani ya Global TV for the first time.
Asante sana.
Unajisikiaje?
I'm happy to be here.
Okay.
Yeah.
Leo umetuandalia nini sasa? Kuna kitu gani ambacho unahitaji watazamaji waweze kujifunza kuhusiana na mambo ya urembo?
Katika Beauty and Style siku ya leo tutakuwa tunaongelea application of eyeshadow. Eyeshadow ni ile rangi Rangi mbalimbali ambazo zinakuwa zinapakwa kwenye macho ili kuweza kuzidi kuleta uzuri wa mwanamke wakati anapotoka akienda kwenye sherehe au shughuli mbalimbali. So eyeshadow application ina steps mbalimbali. Wakati unapaka eyeshadow ni lazima ujue vigezo mbalimbali. Kwa mfano utaanza na transition color. Transition color ni ile rangi ambayo unaipaka ili iweze kuset rangi nyingine zije juu yake na ziweze kupendezesha ile eyeshadow. So transition colors ni rangi ambazo zimepoa, rangi ambazo ni za kizungu wanaita, ili ziweze kusababisha rangi nyingine kali zinapokuja juu yake ziweze kublend na kusababisha rangi itoke vizuri. Ila pia upande kama unaongelea eyeshadows ni lazima ujue ni eyeshadow ya muda gani. Kwa sababu makeup ziko za usiku, ziko za mchana, ziko kwa ajili ya sherehe, ziko makeup kwa ajili ya photoshoots. So lazima ujue unataka kufanya nini ili uweze kupaka eyeshadow inayoendana na hiyo shughuli ambayo unaenda kuifanya. So basically mchana utatakiwa kupaka kitu ambacho kimepoa, kitu ambacho kipo kama hakipo, ili hata mtu usidraw attention ya mtu kwenda kwenye macho zaidi, ila aone tu ni uzuri ambao umeweza kuletwa zaidi na makeup. Ya katika application ya makeup za mchana, kwa mfano unatakiwa kupaka rangi ambazo zimepoa. Unapopaka ile transition color iliyopoa, then mbele yake unaweza ukapaka rangi ambayo imekoza kidogo. Lakini kwa mfano unapoenda kwenye sherehe usiku, unataka attention yote iwe kwako. Unataka unapoingia kwenye sherehe kila mtu akuone na aseme wow, fulani amependeza. Kwa hiyo usiku ni lazima utaleta kidogo rangi ambazo zinawaka, utatumia glitters zile za kumeremeta, ili mradi kuleta urembo zaidi na kusababisha kila mtu aone kwamba kweli umekuja kwenye sherehe na sherehe hiyo umeivalia uhusika kama ya kwako. Ila kuna kitu cha muhimu sana ambacho tunabidi tukizungumzie tunapoongelea upakaji wa eyeshadow. Unakutana na mtu ameweza kupakwa eyeshadow mpaka ukimwangalia unamuona kama vile ni mtu wa comedy, anachekesha. Lakini sio kwamba wanakuwa hawafahamu jinsi wamekosea jinsi ya kupaka makeup, hapana. Wanakuwa walichokisahau ni blending. Kuna kitu kinaitwa blending. Yaani unapopaka eyeshadow unatakiwa uisawazishe mpaka iweze kukaa sawa sawa. Sasa usipoisawazisha ndio inakuja kutokea vile vitu kama mtu ambaye yuko kwenye comedy anachekesha. Kwa lazima important step baada ya kujua transition color ni jinsi gani ya kuzipanga rangi pamoja. Ni lazima ufanye blending. Unapofanya blending ya rangi juu ya rangi ndio inaleta ile effect ambayo watu wote tunaifurahia na kuiona unasema wow, fulani amependeza.
Kwa wale ambao bado wanajifunza unawaambia nini?
Ni vizuri zaidi wakija hapa Goddess Glam au wakatafuta class yoyote ambayo inafundisha ili waweze kuwa bora zaidi kwenye hicho ambacho wanakifanya. Sisi hapa huwa tuna madarasa kwa ajili ya kufundisha watu mbalimbali ambao wanahitaji kujua urembo na hasa upande wa makeup. Karibuni sana.
Na wanakupataje sasa?
Okay, wanaweza wakafika ofisini kwetu Kinondoni Biafra, opposite na kanisa la Tanzania Assemblies of God, ila pia wanaweza wakapiga simu namba 0626 78 78 78. Karibuni sana.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, siku zote hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Naitwa Catherine Kahabi, you can call me CK, nyuma ya kamera nikiwa na Robert mzee baba mwenyewe akitufanya tung'are kama ambavyo unatuona hivi. Lakini ili usipitwe na Global Breaking News, exclusive interviews za mastaa mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, bila kusahau habari zote za siasa, michezo na burudani. Lakini kwa wale wapenzi wa hadithi, mtunzi mahiri Untouchable Eric Shigongo hajawasahau. Hadithi zake zote amezirahisisha katika mfumo wa audio na mfumo wa maneno. Unachotakiwa tu wewe kufanya ni kwenda kwenye program ya App Store na Play Store kisha kudownload application moja tu ya Global Publishers. Na hii ni kwa wale wote mnaotumia simu za iOS pamoja na simu za Android. Kwa niaba ya wote nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Tupia comment yako chini. Next Beauty and Styles unahitaji mgeni wetu awe nani? Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
Na kifurushi kanoko tuzo points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.